Nimekuambia kwenye darasa hili la sinia nitakuletea madarasa mawili ya tamaduni za pwani baada ya kumpata njiwa, lakini kwa upande wa pili kuna pete. Unajua pete ina kito, eh? Kuna nyingine hazina vito. Unajua kwamba pete ya kito kumbe tunaosema tunavaa tuna bahati, tuna bahati. Unajua mipaka yake wewe? Hey, hujachelewa kulipata darasa hili tamu kabisa kutoka kwa Babu Haji. Hebu ngoja akuhadisie upate kuona pete unayoivaa itakupa maajabu gani na unatakiwa ufanyeje ili kukaa sawa sawa.
Ng'ari ng'ari.
Pete hizi ziko za aina ngapi kwanza? Pete za aina ngapi na pete ni nini na nini?
Pete kuna pete za majini, na pia kuna pete za bahati za kama kinga na mvuto pia. Alafu kuna pete ambazo zinavaliwa kama kembe. Kembe nadhani unaifahamu ile ya mkononi ambayo unaweza kukuta mtu anavaa ili asipate stroke au inasaidia sana hii.
Yes, ya mkononi. Aha. Hey.
Nadhani hata kembe hizo hizo ndizo zinazotumika kuzuia radi, hata kwenye majumba ile siwaya ni kembe ile. Umeona ina aina yake, kwa sababu mara nyingi kembe ina mambo mengi sana. Na hizi pete zangu nimezitengeneza kwa kutumia kembe. Tofauti yake ni kwamba hii hapa unaiona ina kito. Hii yenye kito ni ya nyota. Mfano mtu anakuambia kwamba tafuta pete ya nyota yako uvae, lakini ile pete ya nyota yako bila mtu hakujulishi kwamba itakapofika mwezi kadhaa, sababu nyota yako tayari pale ina uadui, usivae pete yako, hawezi kukujulisha hivyo.
Kumbe zina masharti.
Naam.
Inakuwaje masharti yake?
Mfano mimi nyota yangu ni upepo ambayo ni sawa na maji. Sasa ile nyota yangu ya maji, mfano kama ikafika labda mwezi wa 8 ambao labda ni wa Simba, hiyo pete lazima kutakuwa kuna msuguano, kwa sababu maji na moto au upepo vinakuwa havipatani. Ndio maana upepo ukipita mkali baharini lazima kunakuwa kuna mawimbi makali sana, kwa sababu vile vitu vina uadui. Hii ni Moonstone ambayo ni ya nyota ya mbalamwezi. Sasa nyota ya mbalamwezi ina maana itakapokuja kufikia nyota ya jua, ni lazima hii pete itanipa misukosuko tu. Ndio naweza kukuta kwamba mtu amevaa pete ya bahati yake, lakini bado atapata matatizo kipindi fulani kinapita.
Kwa hiyo ndo anapata matatizo bila kipindi fulani cha mpito. Kwa hiyo kumbe kuna muda takiwa uivue.
Kuna muda unatakiwa uivue. Ndio maana tunasema kwamba kwanza mpaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu. Hivi vitu tunavivaa kwamba hiki kitu nakivaa, mtu mwingine atakupa kwamba hiki kitu kivae kitakusaidia hivi, kitakukinga hivi, lakini unajua msema ukweli huwa ni mpenzi wa Mungu. Kuna kipindi inafika kitazidiwa tu, ni lazima utapata misukosuko.
Kwa hiyo unatakiwa umwambie mtu.
Ehe, natakiwa umwambie bwana, si kusema wengi tunasoma vitu kwenye mtandao na sisi tunavitoa kama vilivyo. Mwingine ananunua kitabu kwa Babu Haji, kumbe kuna namba 2 yake ambaye inasherehesha vizuri kwamba nyota ya kaa inapokuwa imeingia katika mzunguko wake wa kwamba haiingizi riski, inatakiwa ufanye nini. Mimi nyota yangu haikubali kuuza soda, juisi, maji. Je, nifanyeje na ndo mtaji niliokuwa nao na ndo biashara niliyoizoea? Kuna mbadala wa kufanya ili kusudi iweze kukubali ile nyota yako ya asili ikubali kufanya kazi zile. Naam.
Inakuwa inakubali.
Ehe, ndio maana unakuta watu wengine ni mzungumzaji, anazungumza sana, lakini ukimsikiliza tu huyu naye sijui anaongeaga manini. Kuna mwingine lakini mtu anapenda kukaa amsikilize kutokana na yeye nyota yake ni ya hivyo, ya kusikilizwa na watu.
Kusikilizwa. Umeniambia kwamba mara baada ya kugundua kwamba hii ina wakati wake wa mpito ndio ukabuni pete hizi.
Ndio.
Hizi zenyewe ni za aina gani?
Ndio hii ni kembe ambayo nimeitengeneza kuwa pete. Kembe hii inazuia maradhi.
Nadhani ushaona watu wengi unakuta labda ka paralyze, anaambiwa tafuta bangili kembe uvae.
Mm. Mm. Mm.
Hii pia ni dawa.
Mm. Mm.
Mtu mwingine ana tatizo la jicho, ile jicho anaambiwa sugua kembe kidogo, pate viunga vilaini sana upake, ile inaondoa kile kiini cha jicho.
Mm. Upake.
Mtu mwenye lile la ndani la jicho, katoto kananyorofoka sana, kamezoofu kwa Kiswahili nyie mnaita, katafutie kembe.
Mm, ile ya ndani kile. Mm. Mm. Mm.
Mwingine anaona sasa kukavalisha hapa, anakatengenezea kanakakunja anakavalisha.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba nitengeneze hii kembe, halafu nitengeneze pentagram, kuna nyota hapa, kuna beduh hapa, kuna azhajati.
Mm.
Hizi ni tarasimu ambazo zimetawala katika kitabu cha Imamu al-Ghazali.
Kwa hiyo ukishavaa zina faida gani? Napata naona ina 666 hapa, ina 66 ina
Kishavaa faida yake, nitakuelewesha baadaye. Ukishavaa hii pete, kwanza inakupa mvuto, pili inakupa kinga, tatu haina masiku, masaa wala miezi. So, yenyewe hapana.
Haina yenyewe, haina kwamba hii mwanzoni kuvua. Mm.
Ila sasa yenyewe haina cha kuvua. Sharti lake ni kwamba kwa sababu zimesomewa dua, hautakiwi kuingia nayo chooni, hutakiwi kuwa nayo kwenye mambo ya upendo.
Mhm.
Umeona eh? Sasa unapoona sasa kwamba sasa hapa naenda sehemu kubaya, unavua kapete kako unatia kwenye kapochi nje.
Mm. Kubaya kunamaanisha hata ukiwa na mkeo kama umeolewa hutakiwi kuivaa.
Weka pembeni, umalize kufunga ndoa.
Unamaliza sebene lenu.
Ukimaliza kufunga ndoa, vaa pete yako.
Mm.
Na pia usije ukashangaa unakaa kwenye basi kiti, kwa sababu hii ina kinga ya hatari sana, yaani hawezi kukusogelea, hawezi.
Mm. Kwa hiyo hata mtu mbaya hakupati. Okay.
Nitakupa moja alafu utakuja uje unipe majibu inshallah. Nitakupa moja utakuja uje unipe majibu inshallah.
Eh. Majibu.
Kwa hiyo hii pete hii ina mvuto, ina kinga, ina mambo ya mahaba, unaweza ukajitibia kwa kutumia hii.
Kwa hiyo ukivaa hapa mahaba yananoga.
Unaweza ukachukua udi ukaifusha hii pete yako kwa manuizi na kwa hisia. Unajua kila kitu huwa ni imani, kila kitu huwa ni imani.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana mimi hata kama nikipata mtu labda wa kutibu, nikimtizama hivi nikaona huyu hana imani na mimi sawa sawa, huwa sichukui hela hata 100.
Wacha.
Na kusaidia bure, baadaye Mwenyezi Mungu akikujalia utaleta pesa yangu.
Mm.
Kwa sababu
Unamjuaje kama huyu nimsaidia hana imani?
ninajua, ndio maana nasema hivi, kila mja Mwenyezi Mungu kuna jinsi alivyomjalia. Hata wewe ipo kitu, ipo nguvu aliyokupa Mwenyezi Mungu, sema unaweza kawa huitambui.
Mm.
Unajua kuna mtu unaweza ukamtizama ukamchukia tu ghafla, haja kuibia, haja kutema mate, haja kufanyeje, lakini kilichomo ndani yako ndicho kimesababisha umchukie.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe kwa sababu hujafahamu utajilazimisha kujikomba kwake, kumbe na kutafuta jinsi gani akukadimije.
Mm. Kwa hiyo unaniambia kwamba hizi pete na unatakiwa uvae mkono gani?
Ndiyo, mkono wa kulia, kushoto hutaki kuvaa, kwa sababu
Kushoto uvae. Ndio maana wengi naonaga wanavaa huku eh?
kushoto kunashika vitu vingi, sababu unaweza ukasahau ukaenda nayo msalani.
Mm. Mm.
Unaweza ukasahau ka hivyo. Kwa hiyo pete haswa ambazo unakuta zina dua, zina visomo, zinatakiwa uvae mkono wa kulia.
Mm. Mm.
Nimeamua kutengeneza hizi kwa sababu kuna watu anatengeneza vitu anatoa kwenye mtandao, vipicha vya vipetepete vingine unakuta tena bila aibu, anapiga anakuambia ninauza pete za ajabu za mvuto, pete za majini, pete za nini.
Mm.
Kalikovaa mkono ka kidole kikaangalia ni kamzungu.
Mm.
Alafu yeye anayekuambia kwamba hizi pete ni za kwangu ni mtu mweusi. Sasa wewe kamzungu umepita wapi mpaka kapiga picha?
Mm. Umepata wapi mzungu?
Umeona? Sasa hivi vitu vinakuwa ni udanganyifu.
Mm. Mm.
Mtu unajua kumgundua hasa nyota yake inataka elimu kubwa sana.
Mm.
Lakini mtu atakapokuambia kwamba herufi yako imeanzia na M, wewe nyota yako ni punda,
Mm.
si kweli. Kakwambia mimi naitwa Mariamu, jina alilozaliwa nalifahamu? Hapana. Huko kwao katoka kaiba, hataki jina lake lijulikane, atakwambia jina la mjini.
Mm.
Analolitumia linalojulikana.
Sio alokuwa nalo, alozaliwa nalo.
Ehe, na jina linalomata ni jina ulilozaliwa nalo, ndilo linalokamata vizuri.
Mm. Ndio.
Jina ulilozaliwa nalo, jina la mama yako, tumesakti vizuri tukapata nyota yako ni kadha. Kwa sababu ukifuata tena katika tarehe, kuna tarehe za kuzaliwa na mwezi, ukizifuata zile na zenyewe zitakudanganya pia, kwa sababu sisi wazungu, kama mimi mzungu,
Mm. Ndio. Mm.
mbala mwezi iko hapa, lakini ninaita ni tarehe moja.
Mm.
Hiyo tarehe moja nimeitoa wapi? Ni lazima ukimwambia mtu wewe nyota yako ni punda au ni mizani, nitakuwa ninakudanganya, kwa sababu manaziri ukitaka kuyapata vizuri, fata tarehe za Kiarabu, hizo huwa ziko sawasawa kabisa.
Mizani. Mm. Mm.
Ukipigia pale umepatia kabisa, lakini ukipigia tarehe ya kizungu bado hujapata kuijua nyota yako.
Mm.
Sasa unamvalisha mtu kitu ambacho labda ni uadui wake, bado misukosuko itaendelea, misukosuko ndio inaendelea.
Ndio maana mwingine anavaa pete lakini bado anakuwa na Na hizi wewe za kwako mbona ziko tofauti tofauti? Yaani huku umeandika vingine, huku tofauti yake.
Vyote viko vile vile, vyote viko vile vile, vyote viko vile vile.
Eh, kweli.
Hizi sema tu zina muundo tofauti. Hizi ni za kike. Kuna watu wanataka tu vitu simple tu, kakuweka tu hivi, alafu yote ni moja.
Lakini yote ni moja.
Kwa sababu ukiangalia hii hapa ndo hii.
Mm. Kwa hiyo faida zake hasa mtu anafaidika.
Faida yake ni mvuto, kuondosha mabalaa kama hivyo nimesema kwamba unaweza ukaifusha ukatia kwenye glasi ukanywa kama una maradhi.
Mm. Mm.
Pia unaweza ukatia katika ukaifukiza ukanuia kitu unataka kukiota, nataka nijue kitu fulani, ukatia mchagoni ukalala.
Mm.
Una uwezo wa kukuweza kuonyesha kwamba kuna 1 2 3 fi idhnillah inshallah.
Mm. Na kwa mfano usipovaa ina madhara,
Usipovaa haina madhara yoyote.
ila tu kwamba ukivaa inakuongezea bahati na mambo yako yananyooka.
Naam, ndio. Na pia hii kama labda na masuala ya mambo ya wale wenye mambo ya mitambiko na nini, badala ya kuvaa ili dude kubwa la hapa, unapokuwa umeivaa hivi tayari ni kama umevaa kembe tayari.
Okay. Mm. Mm.
Pia unaweza unapokuwa umevaa hii kembe hiyo hiyo, radi kukupiga ni kwa ruksa ya Allah.
Mm. Mm. Inakuwa shida. Umeiruhusisha na kuparalyze, umesema wale wagonjwa wanaotaka kupooza na nini, wakivaa makembe haya inakuwa inazuia.
Inasaidia sana, inasaidia sana.
Inasaidia sana. Mtu akishapooza anaweza akavaa au
Unaweza hata ukienda hospitali unaweza kukuta kwamba huyu mtoto kitovu kimevimba, tafuta hela ya shaba au tafuta chuma cha shaba muwekee, kanalala kanawekewa ndani ya masaa kadhaa, ikitolewa tumbo linaisha.
mm,
Kwa hiyo hii madini haya yana tiba kubwa sana.
mm, yanazuia. Kuna lingine ambalo umeliacha kwenye elimu ya nyota, hususan katika uvaaji wa pete?
Masuala ya pete hapana, ila isipokuwa nimalize na kitu kimoja.
Mm. Mm.
Katika masuala ya pete yana elimu kubwa sana, lakini utakapopata pete hii pete ina kitabu chake.
Mm. Mm.
Hii pete ina kitabu chake. Kila pete unavyoiona ina kitabu chake.
Mm. Mm.
Ehe, kitabu chake ndo hicho.
Mm.
Kwa hiyo unapochukua, ni maelekezo ya pete tu, kitabu kizima.
Kwa hiyo kitabu kile kinakuwa na maelekezo au? Mm.
Kwa hiyo unaponunua hii pete unapewa na kitabu chake bure, ili usome hii pete inafanya kazi gani na ina siku na saa yake ya kuivaa.
Na masharti yake. Mm-hmm.
Inatakiwa ivae siku gani?
Kumbe uvai saa zote.
Hapana, ukivaa saa yoyote inaweza kukutoroka.
Mm.
Unasema shari min Allah, khairi min Allah. Kila kitu Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi na mtoaji wa riziki Mwenyezi Mungu, lakini muombe Mwenyezi Mungu wakati huo na wewe una run, unakimbia sana
Ndo mjuzi wa zaidi. Mm. Natumai umeipata vizuri sana elimu ya pete kutoka kwa Babu Haji, na amekwambia ziko za aina tofauti, za wanaume, za wanawake. Ukivaa basi mambo yako yananyoka, yanakuwa yanataradadi na mambo yako mjini yanakuwa ng'ari ng'ari kama ilivyong'aa. Mimi umeniambia ipi yangu hapa?
yoyote.
Ukivaa lakini haupati matatizo, ila ndio mambo yanakuwa
We watu huwezi kupata matatizo. Ehe, wewe kama una mtu anakusumbua sumbua, ifukize tu kaudi, ukishamaliza tia mkononi, mfuate, halafu utanipa majibu inshallah.
mm. Mm. Wacha hata kama deni lako alipi.
Inshallah, inshallah, inshallah fi idhnillah.
Sasa hapa ipi mimi? Hii au hii?
Yoyote tu, yoyote.
Basi ndio hivyo, tulikuwa na Babu Haji anatupa elimu. Kumbuka ni mtunzi wa vitabu, tulipata historia yake, lakini vile vile anatengeneza pete zenye bahati wanasema, kwa sababu Kuna zile za vitu watu wanazivaa tu, lakini wanasema hazina elimu sahihi, kwa sababu unaweza ukavaa kumbe ikawa siku yake sio hiyo. Kumbe zinakuwa na upepo, sijui punda akija hapa sijui akafanya nini, ikija inatakiwa uvue.
Na
Kwa hiyo ukiwa mnalo umevaa limekuganda. Natumai umelipata. Ukitaka kumjua zaidi mfollow katika YouTube account yake, unatumia BABU Haji.
Babu Haji.
Instagram upo?
Instagram Babu Haji, Facebook Babu Haji.
Pia upo Babu Haji. Kote mfuate au mpigie namba yake ya simu upate kumuuliza zaidi kuhusiana na elimu hii za pete, usije ukachanganya hayaendi mambo, kila kitu mabaya, ukiingia kazini kubaya, kila sehemu kubaya, kumbe umechanganya madesa. Tuwe makini. Shukrani sana Babu Haji.
Na wameja.
Ng'ari Ng'ari.